Barabara yote kani huioni mpaka una bora uje huku uje nigonge. Si kila mmoja unafikiri kama vile wewe upo. Kila mmoja na matatizo yake bana. Haujaenda shule ama? Acheni hizo dharau zenu. Ah.
Yeah, Benjamin. Benjamin. Si ni wewe?
Na wewe umenijuaje?
Eh. Benjamin, ukumbuke miaka 20 iliyopita tulipokuwa tukisoma wote.
Sasa ndo
Yeah, Benjamin. Kitu gani kilikupata bana eh?
story ndefu ndugu yangu, maisha.
Yaani nilikuwa siwezi amini kama naweza kupata hivi.
Ah. Ni story ndefu, kama itawezekana tuangalie mai tukakaa tu nikueleze kila kitu.
Benjamin, umebadilika bana.
Maisha.
Si basi si uje hapa tutaongea vizuri kwa mbele mbele.
Ah, ni sawa.
Hebu ingia. Ya, niambie sasa bro.
Ni kweli bro, lakini pigo yenye nilipata. Nashukuru Mungu kwa sababu tulivyotoka pale shule, maisha yangu alikuja akawa mazuri sana mpaka mwenyewe nikaa najivunia, yani nikaa nimekuwa ni tegemeo kwa familia. Lakini amini usiamini, tamaa zangu kila skati ikipita mimi ninayo.
Eh?
Huwezi amini.
Eh? Nini ambacho kilikukuta?
Yaani nilikuwa sina kazi nyingine isipokuwa ni mimi tu na wanawake. Yaani sasa najilaumu na hata
Eh, alafu ikaendaje?
ni nani atakaye kuruhusu endelee na kazi na hali afya yako si nzuri?
Eh.
Sasa hapo kazi nikasimamishwa. Nyumba ilikuwa ni ya kampuni ikachukuliwa. Gari kani kampuni ikachukuliwa. Benki zangu zote zile hawa wanawake nilikuwa nao zote. Yaani nimebaki mimi kama hata pale ulivyoniona. Nilikuwa naenda zangu zahanati.
Yeah.
Angalau nikapate tu dawa at least nitulize. La hata mwenye hapa hata mahali kwa kukaa sina.
Eh, pole ndugu yangu, pole pole pole.
Sina hata la kufanya.
Lakini usijali. Ya, nitakuchukua, ya, na nitakusaidia. Nitakupeleka kwangu, kila kitu utafanyiwa. Ya. Wewe ndugu yangu na siwezi kukuacha ukapata shida kama hizi.
Nashukuru ndugu yangu, utanisaidia.
Ya.
Utanisaidia.
Usijali.
Lakini nakuomba iwe siri. Iwe siri ya mimi na wewe. Hata mke wako mwenyewe usimwambie.
Okay, ni sawa, nitatekeleza yote.
Nitashukuru ndugu yangu.
Ya, nitatekeleza, usijali kwa hilo.
Najiuliza wapi nitaipata furaha, Najiuliza lini nitapita hizi shida. Najiuliza wapi nitaipata furaha. Najiuliza lini nitapita hizi shida. Nipo kifungoni, sijui lini nitatoka, mbele sioni, nahisi tu nitachoka. Dunia simama, maana napoenda wala sipajui, kichwa kimeinama, memfuai. Najiuliza wapi nitaipata furaha. Najiuliza lini nitapita hizi shida. Nipo kifungoni, sijui lini nitatoka, mbele sioni, nahisi tu nitachoka. Dunia simama, maana napoenda wala sipajui, kichwa kimeinama, memfuai. Hii kwangu.
Karibu.
Ya mke wangu, habari yako?
Salama.
Ya karibu Benjamin. Ya okay. Huyu anaitwa Benjamin. Ya ni rafiki yangu. Anaitwa Benjamin. Ya ni rafiki yangu na tumejuana kitambo. Ya nimempata huko kwa njia, ya ametulea. Tulikuwa na shida tu kiasi. Ya na huyu Benjamin tutakuwa tunaishi naye kwa nyumba.
Kwa tunashindana.
Ya kuanzia leo. Mengi zaidi nitakueleza.
Nini? Yaani inamaanisha unajitoa ufahamu. Pengine hujajua. Yaani nakwambia mume wangu hakuna siku ambayo hujanikosea kama leo. Kwa nini wewe hukuweza kuniambia kwamba ni kweli lakini mimi na rafiki yangu ni mgonjwa nataka nilete hapa kwa nyumba? Yaani unishauri kama mke wako. Hivi wewe unatoka tu kirahisi rahisi uenda kuokota mtu huko hata waniletea ati wao ana mashida. Kwa hivyo yeye ana shida peke yake, hata mimi na marafiki zangu wana shida na hutawaona hapa. Na kama ulikuwa kweli yani hiyo kitu iko kwa akili na hujaipanga jana, mbona hukuniambia kwanza? Hiyo ni dharau na ni dharau. Mimi hapa si kimada wako, mimi ni mke wako. Niheshimu nikuheshimu mume wangu. Umenikosea na nimekasirika.
Mke wangu, calm down, calm down. Ile calm down.
Ni kama damu nini? Umenikasirisha na umenichukia. Nimekuchukia. Kwa nini hukuni consult kwanza? Kwa nini hukuniuliza?
Okay, I'm sorry for that.
Tunaishije hapa kwa nyumba?
I'm sorry for that. I'm sorry for that. Nilikuwa sija kuinform lakini hiyo si jambo zuri hilo. Yaani utanichukua chukua vipi pale mbele ya rafiki yangu? Mtu ambaye yaani alinisaidia vitu vingi.
Wewe kama hujaniheshimu mimi nitakuheshimu vipi? Mimi kama hujaniheshimu kama mama mwenye nyumba, kama mke wako, huwezi kuniambia kwani wewe shirika la Red Cross? Ni shirika la Red Cross huko. Watu ni wengi wenye shida. Hutaweza kusema tu utaokota watu waniletee hapa mimi. Kila mmoja na shida zake. Hata mimi na shida zangu. Na siwezi kuenda kuota wote huko nikawaleta hapa kwa nyumba. Ewe, tuheshimiane bwana.
Yeah, mke wangu, I'm sorry.
Na uangalie pia uchumi.
Yeah, unajua mke wangu, unajua siku kuinform.
Ama fanya kilindini wewe.
Yeah. Pole.
And I'm very serious. Nimekasirika.
I'm sorry for that.
Nakupenda lakini hapo umenikosea.
Okay, mke wangu, naomba unisamehe kwa hilo. Naomba unisamehe.
Mimi nimekusamea kama lakini usirudie tena. Yaani umenitoa kwenye mood, umenitoa kwenye mood.
Okay, I'm sorry for that. I'm sorry. Ila kwa hayo yote naomba tuishi naye. Naomba tuishi naye tu. Unajua kuna leo na kesho. Pia sisi tunaweza kwenda chini, yeye kuja tukampata kwa juu na wa kutusaidia ni wale wale ambao tunawasaidia. Eh?
Najua hivyo lakini hiyo yako hukutumia process nzuri na hukutumia lugha nzuri.
Okay. Kwa hilo naomba unisamehe mke wangu. Nakuomba kabisa nisamehe.
Nimeshakuelewa.
Okay, sawa mke wangu, basi acha tuende kwa nyumba. Tuende kwa nyumba.
Tayari ushanikosea, yani tayari ushanitoa kwenye mood vile huwa nakupenda. Na vile huwa yani ninakupenda, yani ninakumisa, lakini leo yani wacha tuchukue begi yangu. Chukua begi yako.
Najiuliza wapi nitaipata furaha, najiuliza lini nitapita hizi shida. Nipo kifungoni, sijui lini nitatoka, mbele sioni, nahisi tu nitachoka. Dunia simama, maana napoenda wala sipajui, kichwa kimeinama, memfuai.
Daida.
Naam dada.
Kwani uko wapi?
Niko huku dada, shikamoo.
Maraba. Niambie.
Dada umpendeza mashallah wewe.
Ah, acha we.
Dadangu umpendeza mashallah, acha kuvunjie vidole.
Kweli?
Haki ya Mungu, kudanganyie nini mimi? 100% sure. Yaani uko sawa kuanzia juu mpaka chini.
Usiniambie we.
Haki ya Mungu, siku ya leo uko tokako hujaambiwa dadangu.
Ha? Hakuna sijambo la mtu.
Ah, wacha.
Ha?
Ah, wankuonea bure tu.
Kweli?
Wankuonea.
Mimi hata sijioni dadangu. Haya, nashukuru jamani.
Karibu.
Nashukuru tena, nasema ni asante kwa kupendeza. Sasa mimi nami na ubuyu tena wa moto.
Wacha.
Nilikuwa nataka nikwambie hivi. Yaani leo chakula leo usiku.
Ehe.
Yaani mume wangu nitamwandalia mwenyewe. Taandaa kitoweo mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Yaani wewe dadangu, wewe ukimaliza kazi zako, katafute mkeka ujibwage.
Ehe.
Kama ni kwa sofa ujibwage.
Ala. Ala.
Chukua simu yako TikTok.
Ehe.
Uje, yani ujivinjari, udamshi.
Asante dadangu. Ah.
Sawa?
Siku ya leo naiona nzuri.
Eh?
Ah, siku ya leo itakuwa nzuri kwangu.
Aya sawa. Upendeze vizuri mwenyewe, utulie. Uangalie TikTok, uangalie, yani ujifurahishe.
Asante.
Kwa hivyo hiyo ni ofa ya leo.
Asante.
Ama vipi dadangu?
Haki ya Mungu dadangu. Halo.
Ah!
Asante. Leo nakwambia nikureresha, nikureresha.
Woo! Ah!
Ah, asante dadangu.
Haya.
Safari njema.
Haya.
Ya, mke wangu. Ya, leo nilikuwa nimeamua nikufurahishe kabisa yani. Unajua mapenzi huwa ni kupetipeti yani. Yaani ukiwa na mke wako yatakana yani umrembeshe, umfurahishe.
Niambie una geni gani leo? Una jipya gani? Maanake huwa sijakuzoea hivyo mimi.
Ya, leo nilikuwa nimejisikia yani simu, tuweke muziki kidogo, tucheze kidogo, alafu ndo kama ni kupanda kitandani, ya tulale.
Na. Ai. Alafu yeye mume wangu leo una utoto wewe.
Ah, si wajua tayari mapenzi ni utoto, eh?
Ah.
Mapenzi yani ni yaani unampetipeti mkeo yani, eh? Yaani kumpetipeti yani, eh? Mdanganya danganya, kumwambia ukweli, yaani unajua huwezi ishi bila uongo. Unaelewa?
Anyway, nakubali hiyo. Ah, sawa.
Acha
Alafu yeye mume wangu wewe, yani unanionyesha mazito. Ai jamani.
nikuwekee muziki kidogo hapa, tucheze na wewe.
Ai.
Eh. Ah, mke wangu, raha hiyo yoje. Raha yoje mke wangu hiyo. Oh. Ah. Kumbe wajua hiyo raha mke wangu. Ah, uko sawa mke wangu.
Haya mume wangu jamani, basi tulale, tulale.
Usijali. Unataka tulale?
We, tena sifanyi tena. Sifanyi tena, nimefurahi lakini sifanyi tena.
Umefurahi?
Wewe unizoesha vibaya sasa.
Okay, hayo hata ni mambo madogo.
Haya sasa mume wangu tulale sasa hivi usiku.
Okay, haina shida. Ya, nilikuwa na mipango mingi sana ya maendeleo. Ya, nilikuwa na mipango mingi ya maendeleo. Okay. Hata yani nilikuwa ninapanga hata ni kuangalia hata kama ni gari yako hivi.
Nitafurahi mume wangu.
Japokuwa mimi niko na gari mbili lakini sijaona ni sawa nikae tu hivi hivi bila kukununulia gari. Nitakuangalia kagari tu hata kama ni kahari ya hivi. Yeah.
Kakunifaa mimi mtoto wa kike.
At least hata wewe unatoka unaenda shopping, outing. Kama sipo unajipa raha tu.
Nakwambia mume wangu, yaani nakwambia umenikosha. Yaani umenikosha yani. Yaani nasikia najisikia yani. Habari za madays Tina?
Mi niko poa na wewe?
Niko fresh tu. Maisha.
Maisha yako venye yako.
Sasa mi huwa nakucall mara zingine simu yako mara mteja, mara busy. What's wrong? What is going on?
Aki, hii simu yangu iko na shida. Alafu pia kazi tumeshikika vibaya sana sahii. Tunabebwa vibaya, boss alirudi anatubeba venye anataka.
Yule kichwa ngumu yule.
Aki, mimi naona tu nitaquit hiyo kazi.
Don't usifanye hivyo. Kazi hazipatikani.
Sintatafuta tu ingine.
Kazi hazipatikani. Kazi hazipatikani dadangu. Don't quit.
Okay.
Pole sana. Mimi niko tu hapa. Nashukuru Mungu tunaendelea hivyo hivyo, roho mbaya lakini tuko.
Hadi mi nasikia tu nimechoka na hiyo. Nimechoka kabisa.
Usichoke dadangu, usichoke.
Sipati time na nyumba yangu, nikitoka ni asubuhi, kurudi ni usiku, yani it's tiresome.
Lakini sigara chururu sina udongo dadangu. Even my child hao wanakutoroka tu.
Mimi ni kuquit, nitaquit tu.
Wanakukataa. Sija kushauri uquit mimi. Karibu. Wow, my dear husband.
Babe. Oh, how was your day?
The day was very nice. What about you?
Yeah, good.
I love you, my husband.
I love you, I love you too.
Welcome.
Yeah.
Karibu.
Okay, yeah, sina mambo.
Poa sana.
Karibu hapo ukae.
Poa sana. Yeah.
Ukae. Karibu. Tina, feel free dada. Feel free. Sione shida.
Thank you.
Okay, unaona kuja kitambo?
Sio kitambo hivyo. So wiki chache
Okay. Okay, welcome. Karibu.
Thank you.
Najiuliza wapi nitaipata furaha, najiuliza lini nitapita hizi shida. Nipo kifungoni, sijui lini nitatoka, mbele sioni, nahisi tu nitachoka. Dunia simama, maana napoenda wala sipajui, kichwa kimeinama, memfuai. Ah.
Umepata nini hapo? Benjamin. I'm sorry Benjamin. Come closer to me. Sikudhania kama wewe ni mwanamume mzuri kiasi hiki. Mwanaume mwenye kujali, mwanaume mwenye kujua kupenda. Maana wanaume wote waliumbiwa kupenda, wanawake waliumbiwa kutii. Na mwanamke hakuna kitu utamvuta nacho mwanamke kama mapenzi, kama kupenda. Mwanamke anahitaji kupendwa. Na mimi leo umenionyesha kitu ambacho watu wengi sana ama wanaume wengi hawajawahi kunionyesha. Benjamin.
Okay, ni sawa, ni kwa sababu ulikuwa hujanijua vizuri. Ndio maana hukanijudge vile, unanijudge. Lakini mimi siko hivyo. Niko tofauti na wengine.
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa nipo kitandani, na ugonjwa mapenzi, na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba unombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu mbona? Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa nipo kitandani, na ugonjwa mapenzi, na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba unombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu mbona?
Zoea kufuatana, aina haja tayarufufu, wenyewe tunaelewa. Wewe mdarasini mikarafu, kikwacha nitapata laana, nasi unajua mikwangu pakavu, visije vikauma taharikul hadala albafala albawabu. Umeshika dina kuimbia Kiarabu.
Najiuliza wapi nitaipata furaha, najiuliza lini nitapita hizi shida. Nipo kifungoni, sijui lini nitatoka, mbele sioni, nahisi tu nitachoka. Dunia simama, maana napoenda wala sipajui, kichwa kimeinama, memfuai.
Nini baya? Nini? Mguu shida gani ama umefanya nini? Wapi wapi? Hebu. Ah, basi basi twende ndani.